Kama kaa.
Shwari.
Ah, shwari mwanangu.
Wapi?
Nenda nyumbani hapo.
Umetoka?
Ah, mwanangu story ndefu imetokea hivyo. Hapa kati hapa sikuna jumba bovu lile.
Eh.
Bana mimi si nikamata kile kitoto kwa mwanafunzi kile kinane kinino.
Ah, Rahma.
Eh.
Ndio.
Basi mwanangu nimeenda nacho nikajua kimeingia kibla mpaka mjumbani mwanangu. Eh.
Mm.
Kisianza kunikazia nini? Oh, mimi sitaki, mimi sitaki, sijui nini.
Ah.
Kamekimbia.
Kaka, hayo mambo yangu mimi. Mimi mpaka makaburini huwaga napiga.
Ah?
Eh.
Lakini sasa sio yule yule mtoto mgumu.
Ah, sababu mgumu wapi mimi nishapiga. Mimi nimepiga yule.
Eh.
Sasa wako hujajiongeza, inabidi una chips chips kidogo. Pipi kidogo, biskuti biskuti. Mwenye utasikia na kupanulia. Sasa wewe umefika pale mzee huna lolote unafikiri inakuwaje? Wewe unaonekana ukwenda pale uko na chochote, uko na chips, uko na soda, uko na juisi, uko na bibi, uko na Mwingine uulize bro.
Ah, basi itakuwa sina bahati ndugu yangu.
Sio bahati akili.
Kwa hiyo maskani si unaenda?
Mimi ninge maskani mwanangu.
Fresh, mimi naenda nyumbani nageuka sasa hivi maskani.
Au sio?
Eh.
Kitu basi.
Haina noma.
Sema wewe unauliza.
Ah, kweli.
Kwa hapo una ugwadu.
Ah, hapa mwanangu hapa wewe acha tu.
Pitia sabuni hapo.
Mamlaka ya mkono eh.
Sema unasemaje?
Sasa nasemaje wewe hujui? Kila siku naongea kitu kimoja, msisha mimi nakutaka.
Wewe unataka ujue kama mimi mwanafunzi? Au unaona kama nimevaa uniform hapa au?
Mimi mwenyewe mwanafunzi sijavaa uniform tu bwana. Hebu nipe mara moja. Nini si leo tu unanipa.
Hivyo una akili wewe? Nyie ndio nyewe mnafungwa, nyinyi mnatakataka wanafunzi. Mama Samia aache watu kama nyinyi muone vile alivyo.
Wewe nini bwana, kwani uko majela amejengewa ng'ombe na wewe twende nitakununulia chips.
We, sitaki chips wala mayai hapa.
Chips kuku.
Huna haya wewe. Lione lilivyo kwanza. Eti chips kuku.
Unajua mimi na boda boda nitakuwa nakupeleka shule na boda boda.
He, asa kama una boda boda.
Sio?
Kwanza una miaka mingapi?
12.
12 jumlisha 30 ya Mama Samia.
21.
21 eh. Unaamua kwenda jela eh.
Je, kufanya nini bwana? Je, kwa jela mjengo wa ng'ombe na wewe bwana, tufanye hivyo twende bwana tukanani.
Niache. Nakutia mwizi.
Sasa
Nakutia mwizi. Mwizi!
nenda basi, nenda basi, nenda.
Hey, hadi ningekutia mwizi sasa hivi. Ovyo, nitakununulia boda boda.
Sasa usinipe tu na wewe.
Mwizi! Muone sura yake chefu.
Hautaki chips kuku?
Sitaki. Ovyo.
Baridi tumio nitakupata tu. Nitakukamata.
Tampata nani?
Nitakudinya wewe.
Kwenda hapa.
Mtoto mzuri wewe.
Nenda hapa.
Nenda kula zangu mkono.
Isha kuchwea. Haya haya, wapi? Na shule usharudi. Nimekuchwea wapi tena saizi?
Kisheni.
Ufanya nini sasa tusheni? Maharage ndani maangalia. Vyombo. Kwa mimi ndo nikafanya kazi zote hizo, ndio?
Nitafanya nikirudi.
We. Ah, shika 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 shika. Kamata haraka sana. Ah, shika na hii. Maharage angalia, vyombo kosha, mimi njaa inaniuma. Ah, mama rudi ndani. Hapa una mtu ameoga msubirie. Nimemchoya leo.
Na mwanangu sikufichi mwanangu, hii tabia sio nzuri.
Ipi tena?
Kwa sababu kwanza asubuhi mwanangu, sababu ndo naenda tu ununue chai. Yaani unakosea.
Sasa nakwambia tuvumilie rafiki yangu, maisha magumu, hatuna hela. Mimi hapa na hela biashara tu. Hela biashara kutumia sasa kwenye biashara kwa tunafanyaje? Sitakufa njaa.
Sio issue.
Tutakunywa chai. Subiri, sio mchana. Mchana unakula zako ugali na dagaa mchele na kachumbari. Au unasemaje?
Hapo kidogo umeongea.
Sawa, dagaa mchele. Alafu usiku bobo na maharage.
Alafu ngoja kwanza. Mtoto Rahma unamjua?
La, Nino.
Mm.
Wanamuita Nino, sio Rahma. Unachelewa.
Mm.
Chaote.
Kwamba
Wewe mmoja piga.
usianze hapo.
Kama moja piga wewe karagabao. Tena wewe nikakofia vizuri. Kama moja piga wewe karagabao.
Ah, mimi ndo nimeanza pale. Hebu na mtu sili biga ndo nimetoka.
Angalia. Kama kujipendelea tena mimi ndo Brazil.
Amini. Uamini?
Amazing hajapiga na gaga na ufwa.
Sasa yule sidomo zege. Yule sio vile domo lake zito kama tofali hilo.
Yeah.
Hamna mtu mule.
Kumbe maana hajapiga lile.
Yule hata angekuwa naye chumba kimoja hafanyi chochote.
Jinga. Dawa.
Mm. Yeye domo zege.
Sasa mtoto hata uongee ni kufanya tu hivi.
Mm.
Ni hivi. Hapindui, sio mchoyo maskini. Yaani hajui kusema hapana yule. Kusema sitaki.
Sasa kuna ubaya kwa sababu mzee kama ukijua kwamba kuna miaka 30.
Sasa ndio kwa akili.
Mm.
Sasa ukipiga vipi?
Kwa wale kama watu wote wanaga akili wakafungwa.
Mazebwe piga kwa akili.
Au sio?
Sasa mpaka watu apige dogo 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 zote zilizojaa hizi.
Vya wanafunzi vyote hivi. Piga kwa akili.
Ndio.
Ndio maana sensa wamepiga kwa sababu watu sasa hivi wanasema makazi, yaani vitu tofauti, wanafanya vitu kwa akili, mahesabu.
Ndio.
Ukurupuki. Wewe ulipopiga wewe umeenda jela.
Ah, hapana.
Sasa umepiga fresh, si huyu hapa tuko wote hapa.
Ndio.
Mimi nipo jela.
Wewe hujapiga.
Angalia kuona yake na mimi tena shadow.
Wewe hujapiga. Kama umepiga niambie nani yake ikoje. Umepiga.
Da. Nyotaki ya ugaigai yule mbwa wewe.
Sio unajua wewe usema nyota kumbe si ndo nyota za kwenda jela ujue.
Jela hapo wewe, jela kwa mtoto mdogo kama yule, unaje jela na wewe mtoto anajitambua kashapevuka yule kavunja ungo.
Ndio utakwambia hakimu katika kuhukumu miaka 30 hiyo.
Kwani kuna sema kujitetea nani mshtakiwa unaweza kujitetea?
Sababu utafungwa. Unajua utajiteteaje?
Ndugu hakimu.
Kaka, mtu akishakuwa mwanafunzi, yaani wewe unaona kwamba wewe ndio umemlaghai.
Oya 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 oya.
Oya mtu mbovu.
Huyo.
Vipi wanangu?
Huyo.
Kitu.
Sana.
Sana.
Naona ile.
Unyama ni mwingi.
Ah, wanangu. Hapo nimetoka maskani hapo. Unaona tulipopishana muda ule? Ah, nimefika nyumbani pale. Nimeanza kumsikia bi mkubwa, oh, sijui wakamatwe. Bi mkubwa yupo na yule mtoto wa nani yule mama yake nani, mama yake yule mwanafunzi yule nilikuhadisia pale ile story.
Eh.
Nani?
Yupo nasikia wakamatwe, mimi nasikiza vizuri.
Nani yule? Nani Nino?
Nino.
Nino.
Kwa nini ndo akamata ndio afanya?
Mama yake ndo mama yangu ndo anamwambia mama yake, hao wakamatwe. Haiwezekani sijui. Nasikiza vizuri. Kumbe yule mtoto mwana ana mimba.
We.
Mimba.
Yule mtoto ana mimba.
Afu mwanangu umepiga hiyo?
Usione mimi umepiga.
Nani kapiga?
Wewe umepiga.
Mimi nipige.
Wewe umepiga.
Ah, bigi wewe uliniambia umepiga.
Sijawahi kupiga huyo mtoto. Nani?
Kakwambia huyu.
Wewe hapo.
Mimi sijapiga.
Sasa nikaanza kuwaza, da mwanangu namkosa miaka 30 jela. Ha?
Babu, sijapiga.
Sasa hivi akaniambia hapa amepiga yeye.
Obo tusema umempiga kitambo ndio ulimtoa bikra.
Wewe wapi saa ngapi muda gani babangu mimi wapi? Sijai kupiga yule. Mimi yule bwana nilimuita mjumba. Mjumba ule wa pale chini yule. Ule wa mzee Vevo ule.
Yeah.
Pale akanichomelea ndi nikamwambia chips, kakataa kuku, kakataa kila kitu, kanikataa nikala mkono.
Wanangu mimi siwafichi.
Basi wanangu mimi
Mwenyewe nimuita magetoni, nitaka kupiga mtoto kachomoa nikasema baridi sio issue. Mimi sijapiga. Haki ya Mungu sijapiga wanangu, haki ya Mungu.
sikilizeni sasa, kumbe nyote waongo waongo tu.
Au nini?
Mimi nilikuwa na nani huyu hapo, wewe nimeshikia habari zako umepiga siku nyingi tu, na wewe pia umeniambia leo kama umepiga. Sasa yule pale manzi yule sio kama ana mimba wala nini, ila tu amefaulu shule. Sijui umenielewa. Amefaulu. Nimefika nyumbani nimekutana na hadithi za mambo amefaulu. Kwa hiyo sio mambo ya mimba, sio mambo ya nini.
Ngoja, kuwa serious.
Nye
Ana mimba, ana mimba.
hana mimba ila yeye nilikuwa nawatengeneza tu, alafu nimegundua ukweli wenu, kumbe wote nyinyi wenyewe hamjapiga viande tu.
Kwa hapo ulikuwa tutengeneza.
Si umenielewa? Lakini sasa tukiachana na hilo wanangu, kiukweli ukweli yule pale binti yule inabidi asapotiwe kwa sababu yule pale si anasoma.
Huyu hajapiga.
So fresh mwanafunzi ambaye tutamharibia maisha.
Ni kweli, alafu mikulumembe ipo kibao tu bukubuku jelo.
Miguru mbembe ipo kibao tu, alafu nyinyi.
Mimi nikimkuta na mtu yoyote kuna dadeki nampiga vichwa yule mtu, piga vichwa yoyote, hata wewe nikikukuta sijali nyama yako.
Ah ah, mimi siwezi la kumsumbua kwa sababu yule mwanafunzi.
Mtu kafaulu, macheni asome.
Yaani mimi mwenyewe mwanangu mimi, yani mimi nimenawa mikono. Mimi nimenawa mikono. Na nilivyosikia hivyo amefaulu, ngona kumbe ana akili tu, shule ipo vizuri.
Sasa mbona unajitamaa wewe?
Ndio maana kumbe akanikataa.
Anatamaa sana ndugu yangu.
Namjua.
Sasa mwanafunzi uko unamtaka wa nini?
Nyie si ndio mmeanza nyie?
Nani kaanza? Wewe si umpeka mjibu mbovu umesema wewe.
Ah, mimi niko nafurahisha kijiwe.
Hata mimi niko nafurahisha kijiwe. Lakini mimi kiukweli ukweli inabidi nimtafute tu yule mtoto, nimnunulie tu hata daftari aendelee tu na elimu zake.
Sawa, mpezani. Mimi bana nitakujitolea, mimi nitakuwa namlinda.
Mimi nitakuwa namfundisha tusheni.
Unamfunza tusheni?
Tusheni wapi?
Tusheni wapi?
Ah, tunaongea na kule kule.
Sawa.
Endelee na siku.
Sawa.